Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 22 mwezi Agosti mwaka wa 2025 na haya ni matangazo yetu ya usiku. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, katika yale ambayo tumekuandalia, tutazungumzia leo kuhusu kwa nini kubadilisha badilisha serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inapozungumziwa hivyo, labda ni swala la kuelewa, yaani rais wa nchi ubadili mawaziri mara kwa mara. Kwa nini? Nini matukio yake, umuhimu wake, athari zake, yani labda vinyume vyake. Hayo ndiyo tutakwenda kuzungumza leo. Tutafanya mahojiano na Bwana Maxon Amisi Kandolo ambaye huyo ni mzalendo anayeelewa pia masuala mengi ya kisiasa, na yeye ni mwanajeshi wa kukamilika licha ya kwamba ni mzalendo. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tunakuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini usisahau kauli mbiu tafadhali, ambayo ni wewe ambaye ungali bado unachelewa kusubscribe licha ya kwamba unatufata kwa makini. Huu ni muda wako, usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na bila ya kupoteza muda, tunakwenda kuungana moja kwa moja na Bwana Maxon Amisi Kandolo. Halo.
Oui, halo.
Halo, habari za leo?
Salama ndugu mtangazaji.
Bwana Maxon Amisi Kandolo, nakumbusha kwamba wewe ni mzalendo unayepatikana katika maeneo ya mashariki mwa nchi. Ningependa leo tuweze kuzungumzia mambo mawili au matatu yanayohusu mabadiliko ya serikali za Kongo mara kwa mara na hasara zake na faida zake pamoja na umuhimu wake. Karibu kwa channel yetu Kuna Nini News.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa mada hii ya leo, na ninashukuru sana.
Swali la kwanza, ndugu Maxon Amisi Kandolo, mtazamo wako wewe kama vile mzalendo, tungependa kujua kutoka kwako kuhusu mabadiliko ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya mara kwa mara. Mtazamo wako ni upi? Hasara zake ni zipi kuhusu mabadiliko ya mara kwa mara ya serikali? Karibu kwa channel yetu Kuna Nini News.
Ya kwanza nitashukuru sana Kuna Nini News kwa kazi ambao wanaendelea kuifanya, na nitashukuru pia kwa kunihusisha katika kipindi hiki cha mahojiano kulingana na mabadiliko ya serikali yetu.
Kwa upande wako wewe unafikiria kwamba mabadiliko hayo ya kila mara ina umuhimu gani? Faida zake ni zipi?
Ndugu mtangazaji, mtazamo wangu mimi, na sio mtazamo wangu tu, pengine niseme mtazamo wa Wakongomani wa mabadiliko ya serikali ni kwamba panapokuwa mabadiliko, yaani kulikuwa na itilafu fulani, kulikuwa na kitu fulani ambacho hakikuenda vizuri, inabidi wabadilishe. Na wakati kunapokuwa mabadiliko, mtazamo wangu ni kwamba kutakuwa na mbinu mpya na kazi mpya ambayo itafanyika, na kutakuwa na mabadiliko kwenye wazifa zote za mawaziri zote, kutakuwa na mabadiliko. Na wakati wanaposema tutabadilisha serikali, Wakongomani wote tunatazamia kwamba kutakuwa mabadiliko, lakini kia ajabu ni kwamba tangu waanze kubadilisha serikali kuanzia wakati wa Joseph Kabila amebadilisha serikali mara kwa mara, lakini mabadiliko hakuna. Tunafika wakati wa Tshisekedi amebadilisha serikali mara kwa mara, lakini mabadiliko hakuna. Na sisi pia tunajiuliza kwa nini kila mara kubadilisha serikali na wakati hakuna mabadiliko yoyote katika nchi. Serikali zinabadilishwa, nchi haibadiliki, hakuna kinachobadilika. Hiyo inatokana na nini? Sisi tunajiuliza hivyo, na hiyo ndio sababu kubwa sisi Wakongomani tunajiuliza kwa nini kubadili serikali mara kwa mara. Hasara ni pale kunapokuwa mabadiliko na wakati hali inaendelea kuwa ile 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 ile. Pengine tuseme kwamba kuna sababu fulani ambayo inasababisha licha ya mabadiliko ya serikali, lakini hali ibaki kuwa ile ile. Kuna sababu fulani.
Pale ambapo kuna faida vile vile hakukose vinyume. Unafikiria kwamba je, katika mabadiliko ya mara kwa mara kuna vinyume fulani au hasara zake? Hasara au matokeo mabaya ni yapi katika hali ile ya kubadilisha badilisha serikali kila mara?
Ndugu mtangazaji, hapo tunaona kuna hasara kubwa. Hasara kubwa ni nini? Hasara tunaiona kwanza, ya kwanza ni uchumi wa nchi. Kwa maana kila serikali inapoingia ni lazima ndani ya serikali hiyo kuonekane kwamba kumekuwa na wizi wa mali ya nchi. Kila serikali inapoingia utasikia waziri fulani ameiba bilioni ya dala hivi, waziri fulani amedetourne franga za nchi hivi. Yaani hasara kubwa ya kwanza ni gaspillage, gaspillage ya ekonomi ya nchi. Wanaingia tu kwa kugaspiller ekonomi kuliko franga za nchi zitumike kwa malengo ya nchi, zinatumika kwa malengo ya watu binafsi wale wanaoingia kwenye madaraka, na hiyo ni hasara kubwa, kwa maana kila anapoingia hapo haingie na hali ya uzalendo, haingie na akili ya uzalendo, anaingia na akili ya kusema hivi sasa na mimi nimepata, kama sikupata hapa basi. Kwa hiyo mali nyingi ya nchi kuliko itumike kwa faida ya nchi inaingia katika mifuko ya watu. Hiyo ni hasara ya kwanza. Hasara ya pili ya kubadilisha serikali kila wakati ni pale ambapo watu wanaoingia kwenye serikali walio wengi ni wa antipatriot, yaani ni watu ambao wameingia kama vile wa infiltre. Ni watu kwa sasa hivi ambao wanatumika na maadui, walio wengi wanatumika na maadui, kwa sababu tuna ushahidi ya kwamba waziri fulani iko anakopere na benemi. Sasa watu wanaoingia, na ndio maana rais mbele ya kutia mtu kuwa waziri ni lazima kumchunguza vizuri, kwa maana hao hao wanaoingia kwenye madaraka ni hao hao tena wanaokuwa katika mbinu ya kuharibisha nchi, na ndio maana hizo hasara mbili kubwa tunaziona wakati kila serikali inapobadilika.
Kwa mwisho, katika yote unapochukulia vinyume na faida, yaani umuhimu wake, ujumbe gani ulionao na kwako binafsi, tathmini yako katika hali yote hiyo, hali ya kubadilisha badilisha serikali, umuhimu wake na vinyume vyake, katika yote hayo unafikiria kwamba labda nini kingefanyika? Ujumbe gani ambao kwako unafikiria unaweza ukalete matunda mema kwa mustakabali wa nchi hii?
Vinyume haviwezi kosa. Vinyume vinatokea pale wanapotia watu kwenye serikali, hawajibaze na makompetansi za watu, wanajibaze na makota za maparti politiki zenye bako nazo. Leo hii Mkongo tuko na prolification ya maparti politiki. Alors pour que batie mutu kuwa ministre, il faut représentation ya maparti politique. Njo yenye inaribisha nchi kabisa, njo yenye inaribisha nchi. Il faut parti zile parti Kubwa kubwa zikuwe représentées. Sasa zile parti zinatuma mtu mwenye iko favorable ku parti, lakini haiko favorable ku population. Wanaangalia nani tutatuma awe waziri, wanachagua mtu mwenye iko favorable ku parti mais mwenye haiko favorable ku population. Donc banajouer na maintérêts za parti au lieu bajouer na maintérêts za pays. Sasa ndio maana unakuta kwamba nchi haibouge, haiendi fasi, hakuna kabisa nchi kubouger, kwa sababu benye ba bénéficiaires ba kwanza, les grands bénéficiaires ba changement ya politique ni maparti politique, bale benye banaitwa ba autorité morale, mafamille politique njo banaku, na hiyo njo hasara kubwa inapotokea, kwa sababu wakati zile parti haziko représentées, kuko parti yenye inajisentir que haikukuwa représentée mu gouvernement, inakuwa opposant directement au gouvernement. Vu que tuko mu situation ya mubaya, au lieu ya kutafuta njia ya kuongea na gouvernement, banajiallier directement kunani, ku baennemis ba pays. Ile njo hasara kubwa, na njo hasara ya kugeuza geuza gouvernement, parce que biko banajouer na maquotas, sijui kama ni maquotas, mais représentativité za maparti politique. Na hiyo njo vinyume vikubwa sana, ile kusema kila parti kuwe représentée, banakamata huyu, banakamata huyu, alors banakuja kuharibu nchi, banakuja kuharibu. Donc population haiko priorité mu changement za vie sociale, haiko priorité mu changement ya nchi, construction ya nchi haiko priorité. Kila gouvernement inaingia inakuja na programme quinquennal ya gouvernement yenye bataréaliser. Kila gouvernement inakuwa kinasoma programme yake mu assemblée, tutafanya hiki na hiki na hiki, mais tufanye évaluation sasa ya zile programme zabo, utakutana ni 0 0 0 0 0. Sasa hakuna umuhimu, ni hasara kubwa. Kubadilisha serikali katika nchi zingine kuna umuhimu na kuna faida. Faida ni kwamba yule anayeingia anakuja kufanya kile ambacho yule aliyokuwepo hakukifanya, ndio faida zake. Yaani ni kuja kusaisha kile ambacho hakikufanyika. Huo ni umuhimu mkubwa. Yaani ule aliyekuwa kwenye madaraka amefeli, ni lazima sasa watie mtu mwenye atakuja kufanya vizuri kuliko yule aliyekuwepo pale madarakani. Na ni vizuri sana kubadili serikali kwa sababu inasaidia kusaisha vitu, inasaidia kusaisha hali, kusaisha vitu. Ni vizuri sana kubadili serikali, lakini haina faida. Ukiniuliza faida, mimi nitasema haina faida. Kwa sababu gani niseme haina faida?
Lakini nini kabisa hakiendeki katika yote?
Nchi ya Kongo kwa sasa inakuwa kama vile ni nchi ya watu fulani, ya ukoo fulani. Yaani utakutana ni wale wale walitumika na Laurent Désiré Kabila, wale wale wanatumika na Joseph Kabila, ni wale wale wanatumika na Tshisekedi. Sasa wanabadili nini? Unakutana mtu alikuwa kwenye serikali wakamtoa, wakatia mwingine. Wanapobadili serikali wanatosha hiyo équipe, wanakamata wale wale wenye walikuwa tena mbele wanawarudisha. Utakutana jina ya mtu mmoja imekuwa katika serikali zote. Sasa huyu mtu hajawahi kufanya kitu chochote, tena wanamrudisha kwenye serikali, haina faida. Na ndio maana kubadili serikali katika nchi ya Kongo, mimi kwangu binafsi nitasema hakuna faida yoyote, kwa sababu hakuna sura mpya zinazoingia, ni wale wale tu, na tabia ni zile zile tu, na hali ni ile ile tu. Kwa hiyo ukitia mtu akifeli, unamtosha tena unamrudisha, haubadili kitu. Na ndio maana tunasema kwamba mabadiliko ya serikali katika nchi ya Kongo haina faida kwa wananchi wa Kongo, kwa sababu wale wale wanaoharibisha ndio wale wale tu.
Nini basi ungefikiria kwamba kingefanyika na kikafanya Uweze kuleta labda mafanikio kwenye mabadiliko.
Kitu ya kwanza ninachopenda kusema ni kwamba kubadilisha serikali ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, lakini wabadilishe muundo, yani system yenye biko wanatumikisha. Hiyo ndio niko upenda ni message, na hii message mimi naweza penda ifikie directement président de la République. Wakati anapobadilisha serikali, système ikuwe change ya kuchoisir ba ministre benye bataingia. Ya kwanza, ba mettre fin kuma représentation za maparti politique, isikuwe parti politique ikuwe na délégué batu, ile maconcertation iishe, pas question de concertation. Alors un homme qu'il faut à la place qu'il faut. Kama batakuwa batu 10, ba ministre 10, hata batoke munyumba moya, bababa moya, mama moya, na kama biko favorable ku population, ku pays, batumike, kuliko kusema il faut Nord Kivu kutoke mutu, Sud Kivu mutu, Equateur mutu, Kisangani mutu, Manyema mutu, Bas-Uele mutu, Haut-Uele mutu, Tshopo mutu. Hapana, hapana. Kama batatoka bote mu province moya, ba ministre bote, na kama biko favorable ku inchi, batumike. Na kama batatoka mu maprovince tofauti, mu maparti politique tofauti, bakuwe benye biko favorable ku inchi, lakini ile kutia batu juu ya marepresentation ile iishe. Ile ni ya kwanza. Ya pili yenye niko napenda niseme na ni ujumbe wangu, baache kurudilia ile majina ya zamani. Mtu alishatumika na Laurent Désiré Kabila hakufanya kitu, alitumika na Joseph Kabila mandat yote, règne yote, hakufanya kitu. Anatumika mu gouvernement ya kwanza ya la première ministre hakufanya kitu. Ule ule mtu tena anaapparaître mwingine gouvernement, iko anafata nini? Na biko banamutilia juu afanye nini yenye alishashindwa kufanya, afanye ingine nini? Ile kwanza, ile njo kwanza gouvernement iangalie mzuri, président de la République aangalie mzuri. Unakutana ile jina ule ministre alitumika mwa hii gouvernement hakufanya kitu, akatumika mwa hii gouvernement hakufanya kitu, anatumika mwa ingine gouvernement hakufanya kitu tena, ule ule mtu anaapparaître. Je, hakuko bengine benye biko bacompétents kumushindia yeye benye banaweza tumika? Si barecruter hata ku ba université ba étudiants benye bangali banamaliza masomo, benye bangali na souci ya kuendelesha nchi, batumike. Huo ndio ujumbe wangu kubwa. Ujumbe wangu kubwa ni kwamba tumechoka na ile majina yenye banatuletea letea. Ile wa majina inaporudilia tunaona hakuna mabadiliko. Tumechoka na ile majina, baanze changer batu. Tunapenda kukui mwa gouvernement yenye itatoka kusikue mtu hata umoja mwenye aisha tumika mwa gouvernement, bakamate batu ba mupya. Si bale ba ministre, bale ba ministre biko na ba dircab, biko na ba chef, bakamate mule mule baangalie, au bakamate benye bayatumika mu gouvernement batie kuma ministère, tuangalie kama nabo batafanya nini. Hapana ile majina ile ile tu, ila hatupendi. Na ujumbe mwingine mimi nataka kusema, kila gouvernement yenye itaingia, surtout gouvernement yenye inaingia, priorité yake ikuwe vita quest. Priorité yake ikuwe kuangalia gisi batamaliza vita. Priorité yake ikuwe kwanza kuaméliorer condition de vie ya bamilitaire bote, ndio ikuwe priorité. Priorité yake ikuwe gisi ya kuaméliorer condition de vie, équipement, tout ça ya ba réserviste bote bazalendo. Priorité yake ikuwe kuangalia gisi batatia.
Basi Bwana Maxon Amisi Kandolo, Kuna Nini News na kushukuru kwa muda wako ambao ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho katika mahojiano yetu haya. Tunakutakia kila laheri.
Na kwa hayo, ndugu mtangazaji, ninashukuru sana Kuna Nini News kwa kunipatia muda kama na huu, na isikuwe mara ya mwisho, na Mungu awabariki. Asante.